Paul Kamata, mechi ya mwisho ilikuwa mwaka jana, sasa hivi 2024 tunaumaliza tena mwaka huu. Pengine kusimama kwako ilikuwa sababu ni nini, na hivi sasa tumeona umefunga mitaa Gongo la Mboto, sababu ni nini pia?
Kwanza unavyonijua mi Paulo Kamata Kifaru Undertaker, Gongo la Mboto ni ya kwangu, kiujumla ni Ukonga zima. Umeona eh? Na kutokea mechi ya mwisho ambayo nilicheza na Juma Msumari ilikuwa Mwanza na nilipoteza kwa point. Lakini nika muda nilipopoteza hapo nikalipata tena mechi ambayo nilicheza na Jacobo Maganga ambayo ilifanyika Arusha. Lakini baada ya hapo mpaka sasa hivi mimi nilikuwa nafanya mazoezi kwa ajili ya Juma Msumari. Nadhani Mungu si asimani. Juma Msumari kakanyaga tena tarehe 25 na namfuata kwao. Kipindi kile Dodoma nilimpiga, wazazi wake walikuja ulingoni wakaniomba msamaha. Sikumuonyesha manuva ili ni kwa sababu nilikuwa nataka nimzimishe kabisa ulingoni. Lakini kwa sasa hivi Juma Msumari karudi tena. Aliupata pointi Mwanza nyumbani kwangu, sasa hivi naenda kumtafisha ngumi. Achezi tena ngumi mkoani kwao Morogoro. Sasa hivi sitaki tena lawama za wazazi. Nishawaambia wazazi, sasa hivi sitaki tena wazazi waje waniombe tena msamaha. Sasa hivi sina tena msamaha.
Na mechi 25 dhidi ya mpinzani wako mechi 17. Tutegemee nini kwenye hii mechi? Na ukizingatia mnakutana mara tatu hivi sasa, tuseme inaweza kuwa ni final. Tutegemee nini?
Tegemea hiyo. Na nishaongea na Dr. Dija. Nilimuuliza afya ya Juma Msumari iko vizuri? Akaniambia afya ya Juma Msumari iko vizuri, anafaa kupigwa. Sasa mimi tarehe 25 mwezi wa 10 Juma Msumari ameakanyaga. Anaenda kuacha ngumi siku hiyo. Na Morogoro ni nyumbani. Washabiki wangu wengi wapo Morogoro. Nadhani naomba tu washabiki waje kwa wingi siku ya tarehe 25 Dodo Morogoro, waje waone Juma Msumari anavyoacha ngumi. Asipozimia mara tatu basi ana paralyze mwili mzima. Yaani hapo sio kwamba eti naongea sijui eti labda eti kwa kufurahisha watu, hapana. Hiyo kitu ambayo nimeshapania. Kwa sababu gani? Nimepata sana wadhamini ambao wamenidhamini kwenye hili pambano. Umeona? Nikiwa na sparring partner Mtangi hapa. Umeona? Mtangi kanisupport sana. Umeona? Nikiwa nalala, nakula, nafanya nini, Mtangi ndo aliyenisimamia. Japokuwa amenikuta kwenye box. Lakini amesema bwana tunaenda kumzimisha mtu Morogoro. Kwa kitu ambacho nawaambia washabiki wa Dar es Salaam, mpaka sasa hivi meneja wangu alitoa costa tatu, costa mbili zimeshajaa, bado costa moja ndio ipo katikati. Washabiki wa Dar es Salaam tunaomba mfike Morogoro, usafiri upo kwenda na kurudi. Watu wa Morogoro njooni kwa wingi. Yule atakayepungukiwa kiingilio, mimi nipo mlangoni nitamuongezea.
Na Paul Kamata, mtu akiangalia rekodi zako pale, umecheza mechi hizo 25, miongoni mwa watu ambao umecheza nao watu wana majina makubwa, wakina Kidunda, wakina Maganga, wakina Hoseni Taba. Pengine uthubutu huu uliutoa wapi? Na mabondia wengine wajifunze nini kutoka kwako?
Mimi huwa kutokea naanza ngumi. Mimi nimeanza ngumi nikiwa nimepandishwa enzizo Ambukile Chu, sababu wa vikombe ndo alikuwa anatisha Ukonga pamoja na Dar es Salaam. Lakini huyo ndiye aliyenikaribisha kwenye ngumi na nilimalizana naye round. Kutokea hapo mimi mabondia wangu wote ni wagumu. Mabondia wangu wote ni wakongwe. Alafu nacheza na vichwa. Juma Msumari yeye nani? Nilimpiga Dodoma. Akaja sijui alifanyaje. Akaja akapata ring match ya Mwanza. Sasa hivi naenda kwao. Sitaki tena mchezo naye. Hana uwezo kwanza wa kusimama na mimi. Kwa kitu ambaye elewe, tarehe 25 atoboi. Atoboi.
Unamwambia nini hapa anakutizama?
Oya Juma Msumari sikiliza. Sasa hivi sina undugu na wewe. Sina undugu na ndugu zako, sina undugu na wewe. Aliyekuingiza kwenye ngumi sijui nani. Aliyekuingiza kwenye ngumi sijui nani. Tarehe 25. Usikimbie, usikimbie. Na sitaki msamaha wa wazazi wako. Usikimbie. Tarehe 25 ufike, Dr. Dija amekupima una afya nzuri ya kupigwa. Tarehe 25 toboi.
Tumeona hapo unamfua Paul Kamata. Unadhani kiufundi mpaka hivi sasa Paul Kamata yupo madhubuti kwenda kumvaa Juma Misumari? Tunaweza kusema hii ni dabi, mara nyingi wanakutana mara tatu. Tuanze na majina.
Kwa majina naitwa Fadhili Kiabi, kocha kijana. Nimekuja kumsupport mwanangu Paulo Kamata. Yaani ninachopenda kumwambia Juma Misumari ajiandae kupigwa, kwa sababu hatuendi kupigana. Sisi tunaenda kuzindua jina la Kamata. Tunaenda tunamkamata, tunarudi naye da Gongo la Mboto. Tunaishi naye piga pakua. Yaani ni bondia ambaye tunaenda kumfanyia kitu ambacho watu waamini kwenye maisha yake. Yeah.
Wewe ni kocha, unafahamu taratibu za ngumi ama nidhamu ya ngumi. Mara nyingi mtu anayekuwepo nyumbani anakuwa na advantage kubwa. Mmejipangaje ushindi mpate ndani ya raundi za mapema ili kuepuka hilo?
Tumejipanga vizuri, bondia mpaka sasa hivi ana afya nzuri kama unavyomuona. Yaani uko fiti, yani anatamani hata fight ingekuwa hata sasa hivi. Yaani tumejipanga yani kwa ushindi. Iwe kwao iwe wapi, anaenda kupigwa. Anapigika ni Juma.
Mnaambia nini hapa kocha yake pamoja na Juma?
Juma ajiandae mwanangu. Na kujua vizuri, unamfahamu vizuri Kamata, jiandae kuja kupigwa. Yaani awamu hii tunakuja tunakukamata tunarudi na wewe huku.
Shukrani. Kamata dhidi ya Juma Misumari wa Morogoro dhidi ya Gongo la Mboto. Mnaambia nini Morogoro? Tuanze na majina.
Jina langu naitwa Kitenge Shabani Ambali. Namwambia Juma Misumari, Juma Misumari ajiandae. Yesi anajiita Juma Misumari. Hiyo misumari yake itageuka, itamchoma mwenyewe kuanzia machoni, kichwani, popote misumari itamchoma. Paulo Kamata kaja kufanya kazi, anafanya kazi usiku na mchana, anakula vizuri, analala pazuri. Kwa hiyo hapa atoboe, Juma Misumari ajiandae. Kama yeye anaitwa Juma Misumari, basi Paulo Kamata anamkamata, anatiwa misumari. Misumari atakaa nayo. Atoboe safari. Mwanza kule kama alipende, hapa atoboi, kule ni Mwanza, huku Morogoro, na Morogoro ni nyumbani. Umeelewa?
Mnaambia nini Juma Misumari?
Mimi naitwa Ali Bakari Bigi Machepe, Bigi Machepe. Bigi Machepe tuko mwana wetu. Gadi ukuta ngumi msiba. Gadi ukuta ngumi msiba. Huyo misumari hajaandaa yani. Hiyo misumari itageuka itakuwa miba.
Mnaenda kucheza kwaye safari hii.
Sawa, hata kama tukienda kucheza kwao anagongwa huko kwao haina shida. Anapigwa huko kwao haina shida, anagongwa.
Mnakwendaje wana Gongo la Mboto?
Tunatoka na kampani kibao, kampani hiyo mwanetu tu tunampa support, anaishi Gongo la Mboto, tutachanga changa, tutachukua magari tuende kumpa support mwanetu. Muhimu tu na ushindi yani.
Naitwa Alex Gabriel Sanze, nipo Gongo la Mboto hapa. Tayari kijana wetu wa nyumbani kamanda tunamtegemea katika fursa ya upambanaji. Paulo Kamata tunamchukua akatutetea Morogoro, akatutetea sifa hapa Gongo la Mboto. Vijana wote tunamwangalia huyo hapa. Kwa awamu hii Juma Misumari, halo, usiombe kukutana na Kamata na kukamata kuchinja chinja yeye mifupa anatoa yote yote nje nje. Na kuhakikishia mwaka huu utajuta kukutana naye. Kamata, fanya kazi ya kutuma kule. Hakikisha unaweza kazi yote. Wewe tunakutegemea vijana wote wa Gongo la Mboto. Respect Kamata.